Bwana, karibu Kiswaga Media, tuna discuss michezo. Sisi tunakwambia soka ni ulevi. Mimi ni sports commentator, jina langu ni Saidi Sabini, niko na Winston Josia, lakini pia niko na Chazi Mpunga. CAF Champions League kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika inarejea tena na michezo mikubwa kwa itakuwa inapigwa. Na hapo tutasikia uchambuzi kutoka kwa Winston, lakini pia na Chazi Mpunga, michezo ambayo itakuwa inapigwa ya hatua ya robo finali. Giants wa African Football wanakutana hapo, utazungumzia Mamelodi Sundowns dhidi ya Stade Malien, lakini pia AS FAR Rabat dhidi ya Pyramids Football Club, mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita, lakini pia RS Berkane mabingwa kombe la shirikisho msimu uliopita wakimfunga Simba visiwani Zanzibar, lakini pia na Al Hilal Omdurman timu ya wananchi kule Sudan, lakini pia na Esperance de Tunis watakuwa wanapiga na National Al Ahly mabingwa mara zote wa kombe la barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League. Winston, tukianza na mchezo wa Mamelodi dhidi ya Stade Malien, tutegemee mchezo wa aina gani?
Mchezo wa kiushindani, lakini Mamelodi Sundowns nafikiri ndiye mtu ambaye atakuwa anamiliki mpira zaidi. Kwa sababu gani? Ndio falsafa yao. Wao wanazoea zaidi kucheza mpira wa kumiliki zaidi, wanajiita the Brazilian Samba, Shoeshine, Tic Tac, ndio falsafa yao. Kwa hiyo wao watakuwa wanamiliki mpira zaidi kwa ajili ya kutafuta matokeo, kwa sababu advantage ya tunasema uwanja wa nyumbani, maana yake mashabiki wote ni wa kwao na obvious ukiwa nyumbani unakuwa na uhuru mkubwa zaidi wa kucheza, na Stade Malien watakuwa chini kwa ajili ya kufyonza mashambulizi na wasaidie kwa counter attack, kwa sababu Mamelodi Sundowns mara nyingi unaangalia bila mpira wao wanajaribu zaidi kupress kuanzia juu. So unapo press kuanzia juu lazima uwe makini pia, kuna chances nyingi ambazo ama nafasi nyingi ambazo unakuwa unaziacha nyuma. Kwa hiyo nitakuwa na imani ya kuona Stade Malien wao wakivusha mipira nyuma ya safu ya kiungo cha Mamelodi ama ulinzi wakina Cupido na Kekana. Kwa hiyo natarajia kuona counter attacks na quick transition kutoka kwa Stade Malien kwa sababu tumeona hata kwenye
Michezo ambayo ya group stage.
Ya group stage wamekuwa wakifanya hivyo, lakini Mamelodi Sundowns kupitia watu wao wa mbele kina Arthur Sales, utazungumza kina Tashreeq Matthew, Nuno Santos, Brian Leon na Iqraam Rayners na Modiba, utaona ni watu ambao mara nyingi wanacheza zaidi kwa kushirikiana, kupigiana pasi fupi fupi, combination football, then wakufunge kwenye open play. Kwa natarajia kuona mchezo ambao Mamelodi Sundowns atakuwa anamiliki zaidi mpira, lakini Stade Malien akishambulia kupitia counter attack ama quick transition. Kwa hiyo namuona Mamelodi Sundowns ana advantage kubwa ya kushinda, though ni kwamba kuna muda hata pia anaruhusu magoli. Unaweza kuangalia mchezo wao dhidi ya Al Hilal Omdurman jinsi ambavyo ilikuwa mabao yameisha 2-2 huku anakuja kufungwa 2-1. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni mchezo ambao unazalisha magoli mengi sana kukutana na timu ambayo inapenda zaidi transition, wakiwa wanapita pembeni ama ndani wanakuwa wazi sana. Kwa hiyo naona magoli mawili kwa mtu ambaye anawekeza magoli mawili inaweza kuwa ni nafasi nzuri sana, kwa sababu mechi za Afrika magoli mawili unakuta na pointi nzuri sana, moja paka ya 40, moja paka ya 39 paka 51, ambayo kwa mwekezaji ni odds nzuri sana. Though hata akimpa Mamelodi sio mbaya.
Ya, kwenye huo ni mchezo Mamelodi dhidi ya Stade Malien, mchezo wa AS FAR Rabat dhidi ya Pyramids, mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika kina Fiston Kalala Mayele. Wanaweza kutetea kombe lao kwa kuanza safari yao ya robo finali na AS FAR Rabat wakiwa ugenini.
Mtihani wa kwanza ndio huo kutetea kibarua chao. Lakini it means Pyramid ni kama wanajaribu kucement pale walipoishia last season. Na safari yao ya ubingwa tuseme ndio ilianzia kwenye hatua hii ngumu zaidi. So kwa msimu huu wanaanzia ugenini mwa AS FAR Rabat. Nafikiri mchezo dhidi ya Young Africans watakuwa wamejifunza vitu vingi sana kwa hawa AS FAR Rabat. So kwa Fiston Mayele bado anaendelea kuwa mshambuliaji kiongozi kwa upande wa Pyramids, lakini kuna wale wachezaji ambao walikuwa bora msimu uliopita ambao walitoa mchango mkubwa sana kushirikiana na Mayele mpaka kuwa mabingwa, sasa hivi hawapo. Sasa wana kazi moja ya kuhakikisha kwamba tunaweza tukaendeleza pale tulipoishia msimu uliopita au labda safari yetu ndio ikaishia hapa. Sasa wanaenda kuanza kwenye mechi katika kiwanja cha ugenini. It means wao watahitaji sare au suluhu. Kwenye kufungwa wasipoteze idadi ya magoli mengi. Timu nyingi sana kutoka ukanda wa UNAF au Afrika Kaskazini wanakuwa na mtindo huo sana sana. So ukiniuliza mimi nitakwenda na nani hapo, mimi nitampa magoli mawili.
Pyramids.
Not Pyramids. Nitaweka magoli mawili na kuendelea kwenye huu mchezo. Why? Kwa sababu Pyramids wanafunga na AS FAR Rabat wanafunga.
Naongezea hapo hapo Saidi Sabini amezungumza watu ambao wameondoka. Adel kaondoka, Lakini na Blatule kaondoka naye kaenda Libya.
Ratule.
Kwa hiyo maana yake kwenye eneo la mbele kuna kitu ambacho kilipungua, lakini kuna watu ambao pia wameongezeka. Kuna mshambuliaji mmoja ambaye ametoka Zamalek ndo ameenda na sasa hivi ndio ambaye kwenye eneo la juu anafunga sana. Ya, kipindi ambacho Mayele kidogo amesizi ndio anakuwa anaokoa. Lakini bwana mdogo Ahmed Atef ya pia naye yupo vizuri zaidi anafunga, lakini Sobi naye kwa namna amekuwa kidogo na injury. Ile midfield ya Blad Toure na nani Elkalti, kuna namna ni kama kuna namna kwenye kiungo ni kama ime let down kidogo, maana Elkalti sasa hivi kidogo yupo injury, lakini na Blad Toure kuondoka, maana kwenye midfield ndio kae watu wengine zaidi. Kwa hiyo kujaribu kuona kuna kitu ambacho kitapungua, lakini kwenye mechi tatu za mwisho unaweza kaona haijapatikana sare hata moja. Kwa maana yake ni mtu yoyote lazima ashinde. Mchezo huu ni mchezo ambao ulikuwa the same na round iliyopita msimu uliopita. Baada ya makundi kumalizika, AS FAR Rabat alikutana na Pyramid. Pyramid alianzia nyumbani kwa sababu alimaliza nafasi ya pili kwenye kundi lake. Lakini leo hii anaanza ugenini ni kwa sababu alimaliza nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ni kama umefanya interchange. Kwa hiyo kwa hapa nafikiri mimi naweza nikaondoka na ashinde yoyote kwenye mchezo huu.
Ya, lakini pia kutoka kuna mchezo mwingine mzuri kweli kweli, RS Berkane dhidi ya Al Hilal Omdurman. Imekuwa ni kawaida kwa Al Hilal kufika sana hatua hizi, japokuwa ligi ya kwao kule walikuwa hawachezi. Inaenda kucheza ligi kwenye nchi nyingine, watahama leo nchi, lakini wamekuwa wanafika sana hatua ya robo finali. Tutarajie mchezo wa aina gani kati ya RS Berkane dhidi ya Al Hilal?
Kwanza utakuwa ni mchezo mzuri. Berkane ni mabingwa wa Confederation Cup last season. Lakini Al Hilal Omdurman ni moja kati ya timu ambazo zinaleta ushindani na sio kutoa changamoto. Hiyo ndio stage ambayo Al Hilal Omdurman wamefanya nini? Wamevuka. The way ambavyo kuna aina ya wachezaji ambao watafanya mchezo utakuwa mzuri zaidi kunogesha kwa aina ya sifa zao. Kwa mfano Jean Claude Girumugisha ni moja kati ya mawinga ambao wana numbers kubwa sana katika bara la Afrika this season. Lakini pia Adama Coulibaly, the way ambavyo uwezo wake mzuri wa kukaa na mpira mguuni na kuwafanya mabeki wapate tabu wasipate amani. Anaweza kushoot from the distance ilivyo kama kwa Jean Claude Girumugisha, lakini vile vile anaweza akamfuata mlinzi na kumpa tabu. Lakini angalia akina Mohamed Abdulrahman wako pale, wakina Saifeddin ambao wanatoa bima ya kiulinzi katikati mwa eneo la kiwanja, naweza nikasema hivyo kwamba kulinda au kugawanya ule mstari wa kati baina ya washambuliaji na walinzi wake, kwamba anatoa ile bima ya kiulinzi. Lakini sasa tunakuja huko upande wa RS Berkane, kuna Osama Lamlioui, moja kati ya mafinisha wazuri sana. Mamadou Lamine Camara ameondoka, amekwenda Libya. So Yasin Ebiri nafikiri ataongoza kwenye lile eneo la kiungo, japokuwa kuna kitu kimepungua ndani yake. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nitakwenda na nani? Mimi nitakwenda na double chance ya Al Hilal Omdurman.
Mchezo kati ya Esperance de Tunis dhidi ya National Al, mabingwa mara zote wa kombe hili. Kwa kuona utazama kwa mchezo wa aina gani? Bonge moja la mchezo.
Yeah, mchezo wa kiushindani haujawahi kuwa mchezo mwepesi pia, na mara nyingi ni mchezo ambao ya nusu finali, lakini unakuwa lakini huwa hautoi magoli mengi zaidi.
una hadhi ya finali, nusu finali. This season robo finali.
Nafikiri labda kwa msimu huu labda kama itatokea hivyo ni sawa, kwa sababu ukijaribu kuangalia Esperance bado pia kwenye ile quality ambayo tumewazoea, standards ambayo set, unaona kuna namna ni kama Wamedrop.
kama wamedrop hivi.
Leo unazungumza Esperance akina nani, akina Jack Diarra, unazungumza nini Diakite, unazungumza kuna yule Mportugal mmoja yupo pale, jina kidogo limenitoka.
Diakite.
Unazungumza sasa hivi ndio ambao wanakuwa wanaibeba timu. Kwenye kiungo kuna mtu ambaye kapungua.
Yan Sasse unamzungumzia yule Brazil, ni Brazil.
Yan Sasse, Yan Sasse, ya Sasse.
Yan Sasse.
Ya, lakini kuna kwenye kiungo kuna mtu kapungua pia, Onuche Obel katoka naye ameenda Libya. Kwa hiyo kwenye hilo la kiungo pia nafikiri kuna namna wanaweza pia wakawa wameshika. Unakutana na National Al ambaye ana njaa kwelikweli. Mchezo uliopita wametoka kupoteza dhidi ya Tayari Gaish pale kwenye Egyptian Premier League, na kuna tetesi ambazo zipo zinasema kwamba wachezaji watakatwa mishahara. Yeah, lakini pia coach Jeff Stolap amepewa ni kama nafasi ya mwisho ya kujiuliza. Yeah, na safari wameanza tangu jana, mechi ni Jumatatu, lakini safari wameanza tangu jana Alhamisi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kuna namna wamejidhatiti. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikaona kutokana na pressure ambayo iliyopo na wachezaji wa Al Ahly wakina Mohamed Trezeguet, sasa kina Mamu Ashuri, naona ni mechi ambayo hatopoteza National Al Ahly.
Kwenye mashindano hii unajua na DNA. Kwa hiyo kwangu mimi sasa nikaondoka na National Ahly double chance ya kushinda au kusare kwenye mchezo, simuoni akipoteza.
Kwako Ahly dhidi ya Pyramids. Ahly na nafasi ya kwenda mbele hatua inayofuata.
Kwanza kabla ya hapo kujibu swali lako niongeze ticket ni sold out. Alafu ndio nijibu sasa swali lako. Ahly anaweza akavuka, lakini haitakuwa mechi rahisi. Kwa sababu it means kama umeshaanza kujipanga kuenda kushindana na mpinzani ambaye mlishacheza finali kwenye misimu kadhaa, it means kwamba wewe umejipanga kweli kweli, lakini nisiwavunjie heshima Esperance ya Tunis kwa sababu kuna muda na wao wanajaribu kukionyesha kile walichonacho. Wamefukuza mwalimu, wameleta mwalimu mpya, nafikiri sauti mpya kwenye dressing room nayo inaweza ikaleta mamlaka mapya. So kwangu ukiniuliza nitakwenda na nani kwenye huu mchezo, mimi nitasema kwanza lipatikane goli moja na kuendelea kwenye huu mchezo. Kwa nini? Kwa sababu Al Ahly Sports Club wanafunga, lakini pia hata Esperance de Tunis vile vile wanafunga. Kwa hiyo hapo ni kwenye matumizi mazuri ya nafasi. Nimetoa tu tuseme goli moja na kuendelea kwa sababu kuna uwanda mpana sana. Emam Ashour atafunga, huku akina Diarra watafunga, Trezeguet, pamoja na kina Kuka pia watafunga.
Lakini ukijaribu kuangalia wao Esperance, japokuwa wanajitafuta kwa sasa, wanajaribu kujenga kikosi chao kiwe imara, utaona bado system ya ulinzi kwao sio nzuri. Unaweza ukaangalia hata kocha wao wamemtimua Meli Kanzali, wameleta kocha mwingine. Manake bado kwenye bench lao bado hawajawa settled. Bado kuna vitu ambavyo wanahitaji kuimprove. Angalau mchezo dhidi ya Simba utaona walikuwa wanavuja zaidi. Ilikuwa ni labda ni Simba tu wao kukosa umakini zaidi, lakini kama wangekuwa makini mchezo walikuwa wanashinda, maana yake wanafika zaidi kirahisi golini kwao. Kwa ukijaribu kuangalia National Ahly na safu yao ya ushambuliaji, naona wakipata goli kwenye huu mchezo.
Hayo yalikuwa ya kwetu ya kiuchambuzi kuelekea michuano ya CAF Champions League hatua ya robo finali. Mpata kusikia uchambuzi kutoka kwa Wilson Josia, lakini pia na Chazi Mpunga. Hii ni Kiswaga Media, soka ni ulevi, mimi ni sports commentator. Langu jina ni Saidi Sabini, mpaka wakati mwingine.